Basi asante sana, shukran za dhati kwa kuendelea kujumuika pamoja nami. Jina siku zote niite Martin Moe. Basi ni rasmi, timu ama klabu ya Manchester City ndio mabingwa wa kombe la masikio marefu ama ukipenda UEFA Champions League mwaka wa 2023 2020 na mwaka 2022, mwaka 2023. Manchester City iliweza kumcharaza klabu ya Inter Milan goli 1-0, goli ambalo lilifungwa katika kipindi cha pili. Manchester City sasa imeweza kuipiku Manchester United katika historia ya ligi kuu nchini Uingereza la kuweza kutoa kombe tatu ama vikombe vitatu chini ya msimu mmoja. Manchester United ikiwa ni mwaka wa 90, miaka ya 90 iliweza kuvuma na kutoa vikombe hivyo vitatu, na hivyo basi mwana Manchester City ameingia katika kumbukizi ama ameweza kutia wino wa rekodi ambayo basi chini ya himaya ya ukufunzi wake kocha Pep Guardiola. Basi kocha huyu ambaye basi ana kikosi dhahiri, kikosi ambacho chaonekana kujitoa mwanga na kuweza kucheza na kuonyesha mchezo wa kuridhisha. Timu ya Manchester City licha ya siku ya leo kuonyesha mchezo ambao haukuwa wa kuridhisha sana, huku mchezaji wao nyota akitolewa katika kipindi cha kwanza Kevin De Bruyne na kuweza kuingia Phil Foden. Manchester City imeweza kutoa kombe hilo, na basi itakuwa ni historia, na basi klabu hiyo itakuwa ni klabu ya kufana na itakuwa inavaana koo basi na mwana Sevilla katika kombe la kufungua kombe hilo la msimu ujao. Namo basi endelea kulifuatilia kupitia Martin Moe YouTube channel, ndiposa kuhakiki nafasi yako ya kuendelea kupata habari hizi kwa kina na kwa utendeti. Jina siku zote niite Martin Moe.